Asante sana, asanteni sana Mtama. Nawashukuruni kwa kuja kwenye mkutano huu. Hii ni mara yangu ya kwanza kufanya mkutano wa hadhara Mtama. Huwa nafanya Ndanda na Masasi. Sasa nye watu wa Mtama ni watu wema sana. Ni mpwa wangu. Aha, hapo vipi? Hapo namna gani? Nile tena hiyo nyingine. Leta zote. Leta zote. Haya, hapo vipi? Iko sawa eh? Haya, asante, asante. Na waombeni radhi. Ninasema ndugu zangu wa Mtama, haya mambo ambayo tunayazungumza leo hii hapa kwenu ni mambo makubwa sana. Hebu naomba mfikirie, ni lini chama cha siasa kiliwahi kusema uchaguzi usifanyike? Niambieni, ni lini chama chochote cha siasa cha nchi hii kiliwahi kusema kama jambo fulani lisipofanyika kitazuia uchaguzi? Ni lini iliwahi kutokea? Kwa nini sisi tunasema wasipofanya mabadiliko kwenye katiba na sheria za uchaguzi tuzuie uchaguzi? Kwa nini tunazungumza mambo makubwa namna hii? Kwa sababu tumefikia mahali ambapo uchaguzi hauna thamani tena. Naomba tufikirie sisi wa Mtama, miaka 11 iliyopita, mwaka 2014, mlipoenda kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa 2014, Mtama yenu hii, nyie wananchi wa Mtama mlichagua wenye viti 16 wa upinzani katika vijiji 92 vya Mtama. Hiyo ni miaka 11 iliyopita. Mlikuwa na wenye viti wa upinzani wa vijiji 16. Mwaka jana mmekwenda kwenye uchaguzi 0. Mmepata 0. Mwaka 2015, miaka 10 iliyopita, mlipoenda kwenye uchaguzi mkuu mlichagua madiwani 10 wa upinzani. Mlichagua madiwani 4 wa Chadema, mlichagua madiwani 6 wa CAF, jumla 10 katika jimbo lenye madiwani 20. Leo hii Mtama hii madiwani wa upinzani ni wangapi? 0. 0. 2020 nimeambiwa walitangazwa madiwani 2 wa upinzani, wametangazwa asubuhi wameshinda. Ilipofika mchana polisi wakaja na mkurugenzi na watu wao wakabadilisha yale matokeo. Polisi wakawapiga mabomu, mkapigwa mabomu Mtama hii, watu wakakamatwa wakawekwa kituo cha polisi. Sasa hebu niambieni, Uchaguzi una maana gani tena? Uchaguzi una maana gani tena? 2015, miaka 10 iliyopita, kwenye uchaguzi wa mbunge Nape alipita bila kupingwa? Hapana. 2015 Suleiman Mathew aligombea, au nakosea? Na alishinda, au nakosea? Alitangazwa. Nape akatangazwa kwa mtutu wa bunduki na mabomu ya polisi, nakosea? 2020 ikawaje? Wakamwitia Suleiman Mathew TAKUKURU, akakamatwa, akawekwa ndani, muda wa kurudisha fomu ukapita, Nape akapita bila kupingwa, nakosea? Uchaguzi bado una maana? Kura bado ina maana? Sasa sio Mtama tu, Ndanda hapo ilikuwa hivyo hivyo. Huyo mbunge wao kapita bila kupingwa vile vile. Ruangwa kwa Kassim Majaliwa, kulikuwa na mgombea wa Chadema amerudisha fomu, mkurugenzi akakataa kuzipokea ili Kassim Majaliwa apite bila kupingwa. Bado kuna maana ya kufanya uchaguzi tena? Ndio maana tunasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, kwa sababu uchaguzi hauna maana tena, kwa sababu kura zetu wananchi hazithaminiwi tena. Badala yake sasa tukienda kwenye uchaguzi tunaenda kuumizwa, tunaenda kufa, watoto wetu waenda kuvunjwa miguu, wanaobahatika wanatengenezewa kesi za uongo. Nasema uongo. Uchaguzi mkuu uliopita 2020 wameua watu wengi sana Unguja, Pemba, wameua watu Tarime, wameua watu Tunduma. Uchaguzi wetu sasa lazima watoto wetu watolewe kafara ili CCM wajitangaze washindi. Kuna maana tena ya kufanya uchaguzi ambako watoto wetu iko wapi? Niambieni. Uchaguzi wetu sasa, ukienda kwenye kituo cha kupigia na kuhesabia kura, kila polisi ana kibegi mgongoni, sio tu cha mabomu, cha kura za uongo. Kila mwalimu anayesimamia kura anaenda na kabegi, wanajifanya si chakula si nini, ni kura feki. Wanafukuza mawakala wetu au hawaruhusu kuingia ili wajaze masanduku kwa kura za uongo. Sasa kama uchaguzi unafanywa kwa kujaza masanduku ya kura na kura za uongo, kuna maana gani tena kwenda kupiga kura? Ndio maana tunasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Hatuogopi uchaguzi. Hatuogopi nini? Ndugu zangu, mimi niligombea uchaguzi mwaka 95. Nilikuwa kijana mdogo, miaka 27. Nimeenda kugombea ubunge. Nikafanyiwa rafu, nikashindwa, nikarudi tena. Nikarudi na tena. Nikachaguliwa mbunge mwaka 2010. Nikafanya kazi ya ubunge miaka 5. Nikarudi tena mwaka 2015 nikachaguliwa mbunge tena. Hiyo ya 2015 sikumaliza, mnafahamu yaliyonitokea. Kwa mtu anayesema hawa Chadema wanaogopa uchaguzi, hebu fikiria haya. Nimeshagombea urais, Nimegombea urais nikafanyiwa fujo kwenye kampeni, nikapigwa mabomu Kilwa Kivinje, nikapigwa mabomu na polisi ili nisifanye mkutano, nikapigwa marufuku kuja kusini kwa sababu Magufuli aliogopa kuja kusini. Na aliogopa kuja kusini kwa sababu nyie mnafahamu madhambi yake. Magufuli ndiye aliyetuma jeshi la wananchi kuja na magari ya vita na bunduki kuja kuwanyang'anyeni korosho. Au mmesahau? Kwa hiyo kwa sababu alifanya madhambi kusini ya unyang'anyi wa korosho za wananchi kwa kutumia nguvu za kijeshi, hakutaka kuja huku. Na kwa sababu yeye hakutaka kuja huku, akawaambia tume yake na mapolisi hawa wakubwa wao, huyo mtu asiende kusini. Ndio maana sikuweza kuja hapa Mtama. Fact, sikufanya mkutano. Nilifanya Lindi mara moja, lakini kwingine kote kusini ilikatazwa. Kitua tu mabomu. Sasa ni uchaguzi gani ambao ukiwa mpinzani wewe ni wa kupigwa mabomu? Ni uchaguzi wa aina gani? Ni uchaguzi wa aina gani ambako ukiwa mpinzani kuchukua fomu za kugombea ni vita, kupitishwa kuwa mgombea ni vita, mawakala wako kuapishwa vita, mawakala kuruhusiwa kuingia kwenye vituo vita, kutangazwa matokeo vita. Ni uchaguzi wa una thamani gani? Ndio maana tunazungumza no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sisi ni watu wa aina gani ambao hatuchoki? Sisi ni watu wa aina gani ambao hatuchoki kuonewa? Tumechoka kuonewa. Au nakosea? Tumechoka kuonewa. Tumechoka kupuuzwa. Tumechoka kunyanyaswa. Tumechoka chaguzi zetu kuchafuliwa. Tumechoka kuzika watoto wetu ili CCM ibaki madarakani. Ndio maana tunazungumza habari ya bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Nyie wananchi wa Mtama na wananchi wa Kusini, kila aliyezungumza hapa amesema jinsi ambavyo Kusini ni tajiri kwa rasilimali. Hebu fikiria, unapolima korosho unahangaika mwenyewe. Haya mapori haya upalilie mwenyewe, upige dawa mwenyewe, kila kitu uhangaike mwenyewe, uvune mwenyewe. Ikifika kwenye biashara umekaribia kupata hela, wanakwambia stakabadhi ghalani, wanakwambia kote unahangaika mwenyewe. Ikifika kwenye kupata hela wanakwambia lazima ukauze kwenye AMCOS fulani, stakabadhi ghalani. Unalazimishwa. Kwenye kilimo, ukilima ufuta hivyo hivyo, unahangaika peke yako. Ikifika mahali umeshavuna, unataka kuuza, unaambiwa stakabadhi ghalani, lazima utuletee sisi, halafu sisi tutauza. Tukiuza tutafikiria namna ya kukulipa hela. Huu Nyerere aliita unyonyaji, au nakosea? Nyerere aliita watu wanaofanya hivyo makupe. Makupe, au nakosea? Tulikataa unyonyaji wakati wa Nyerere, tunaukubalije unyonyaji huu Stakabadhi ghalani na mazao yetu. Ni kwa sababu moja tu, hatuna viongozi wetu, hatuna mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo ukikabwa hapa kijijini ukafunguliwa kesi ya uongo, mwenyekiti wa kijiji hakutetei, kitongoji hakutetei, diwani hakutetei. Halmashauri wanaweka ushuru wa mazao, njia nzima, mageti ya mazao. Ukipita na ufuta unaambiwa toa hela, hujauza unatoa. Ukipita na kagunia kama hindi toa hela. Ukipitisha korosho toa hela. Ukiweka maandazi chini toa hela. Nasema uongo? Kwa sababu gani? Kwa sababu huu ushuru unaanzishwa kwenye halmashauri kwa sababu madiwani sio wa kwetu, hakuna wa kusema hapana. Nanielewa? Ukitaka kutumiwa hela kwenye M-Pesa unakatwa, anayetuma anakatwa, unayepokea unakatwa. Ama askari wakipokea mshahara wanakatwa, akatwe za kodi, akatwe za mfuko wa kuzikana, nusu ya mshahara wanakatwa hao, na bado hawajastaafu wakutane na kikokotoo. Nyie maaskari nyie, ndio maana hawa maaskari, kwa sababu na wao wanaibiwa hivi hivi, halafu ukikutana nao barabarani wana hasira na wewe utakuwa umewaibia, kumbe wameibiwa na ma-CCM. Mnanielewa? Kwa kila mtu ameumizwa. Mnanielewa jamani? Kwa sababu hatuna viongozi wa kutusemea tena, na hatuna viongozi wa kutusemea tena kwa sababu chaguzi zetu hazina maana tena. Kwa tunapozungumza, ndio maana tunazungumza kama hawataki mabadiliko, uchaguzi usifanyike. Tuzuie uchaguzi badala ya kwenda kuchezewa na hawa washenzi hawa. Tuandamane, tuzuie uchaguzi. Kwani maandamano nchi hii yanakatazwa? Nyie mapolisi na OCD, maandamano nchi hii ni haramu. Tuandamane, tuzuie uchaguzi. Mnanielewa? Sasa hivi tunataka mabadiliko gani kwenye mfumo wetu wa uchaguzi? Mmemsikia Mheshimiwa Lema na mfano wake, mmemwelewa au nakosea? Kwa kitu cha kwanza tunachokitaka ni kwamba tume ya uchaguzi na watu wote wanaosimamia chaguzi zetu kwenye ngazi zote wasiwe ma-CCM, wawe ni watu huru, wawe ni watu wasiokuwa na upande. Na watakuwaje hawana upande? Watakuwa hawana upande kama mamlaka inayowateua sio rais wa nchi hii au mawaziri wake. Ukienda Malawi, nyie si mko karibu na Malawi hapa? Malawi siko upande wa pili wa ziwa Nyasa. Ukienda Malawi, rais hateui tume, hateui wakurugenzi wa kusimamia uchaguzi, ni watu huru. Ukienda Zambia hivyo hivyo, ukienda Kenya hivyo hivyo. Ukija kwetu hapa, kila mtu ni mtu wa mama. Ndio maana kila mtu anaimba mama. Mama ndio Mungu wa nchi hii. Ndio maana wamebandika mapicha yake nchi nzima, mabango nchi nzima. Utafikiri nchi hii biashara yetu kubwa ni mama. Mabango si huwa ya biashara, mabango ya nchi hii ni mama. Kila ukienda hatua 10, huyu hapa amekukodolea macho. Ukipita hivi huyu mara amekaa hivi, mara hivi, mara tunafanya biashara ya nani? Hivi Nyerere hakuwa rais? Mlikuwa mnaona mabango ya Nyerere nchi nzima? Mwinyi hakuwa rais? Mlikuwa mnaona mabango ya Mwinyi nchi nzima, nyie wazee wa hapa Mtama? Mkapa hakuwa rais? Mlikuwa mnaona mabango yake nchi nzima? Hata Kikwete. Kikwete hakuwa rais? Alikuwa anatufanyisha biashara ya mabango nchi nzima. Hii mabango kila mtaa, kila baada ya hatua 10 yamekuja na Magufuli, yametia fora na mama. Kama hivi hatumfahamu? Anafikiri hatumfahamu? Mabango ya nini sasa? Badala ya kuweka mabango ya biashara watoze ushuru, wanaweka mabango ya mama. Halafu wanakuja kutuibia uchaguzi. Au nani aliyewaambia kwamba ukimweka mabango everywhere ndio tutampenda? Tutampenda kwa matendo yake. Au nakosea? Kwa ndugu zangu, nilikuwa nasema utaratibu wa kuchagua ukiwa mbaya, tume ya aina hiyo inazaa viongozi ambao wanatuwekea mabango kila mahali huku wakituonea. Tunataka tume huru. Tunataka wafanyakazi wote wa tume mpaka wanaosimamia kituoni kijijini hapa wawe ni watu huru, sio watu wa CCM. Hilo la kwanza. La pili ndugu zangu, tunapigaje marufuku kura, mamilioni ya kura feki? Kwanza ni kuhakikisha kwamba daftari la wapiga kura linaandikishwa upya. Daftari la sasa limejaa mamilioni ya wapiga kura hewa, marehemu, watoto wadogo. Yaani wanaenda wanachukua daftari la wakazi, wanachukua zile rekodi za sensa, wanaandikisha kila aliyeko mle, wengine wa miaka 2, wengine 10, wengine 5, wengine 90. Limejaa wapiga kura wasiokuwa halali. Na hawa wapiga kura feki, kura zao zinakuwaje? Ndio hizo wanazotembea na mapolisi na walimu siku ya uchaguzi kwenye vibegi vyao, kwa sababu ni wapiga kura wasio kuwepo kiuhalisia, ila wapo kwenye daftari la tume. Tunataka daftari liandikwe upya na vyama vya siasa na wagombea wao wawe na uwezo wa kuchunguza kwenye mahali tume inakotunza hilo daftari, kwa sababu sasa hivi wanatubandikia ukutani, halafu wale wafeki wanawaacha kwenye kompyuta zao. Tunataka tuwe na uwezo wa kuchunguza kila mahali kuhakikisha kwamba wapiga kura wote ni halali. Asiyekuwa na miaka 18 asiwepo kwenye daftari la wapiga kura. Aliyekufa asiwepo kwenye daftari la wapiga kura. Ambaye hatuwezi tukamthibitisha kwamba huyu ni wa Mtama, huyu ni wa Ndanda, asiwepo kwenye daftari la wapiga kura. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu tunalotaka libadilike, hatutaki tena wagombea kuenguliwa. Hatutaki tena wagombea wa CCM wanaopita bila kupingwa. Tunataka uchaguzi, na uchaguzi maana yake kuwe na ushindani, kuwe na mtu zaidi ya mmoja. Akiletwa Nape peke yake, huo sio uchaguzi. Akiletwa Majaliwa peke yake, huo sio uchaguzi, kwa sababu hatuna cha kuchagua. Tunataka iwe mwisho kuengua wagombea kwenye uchaguzi. Kama mtu amekosea kuandika jina, hilo kosa alirekebishika. Haiwezekani kurekebisha hilo kosa la kuandika jina au jina la chama, haiwezekani. Kama umekosea muhuri, manake wagombea wetu Wanaenguliwa kwa sababu muhuri, jina, sijui nini. Hayo makosa hayawezi kurekebishika. Sheria zetu tunataka ziseme kosa pekee ambalo mtu ataenguliwa nalo ni lile la kukiuka masharti ya kugombea yaliyowekwa kwenye katiba ya nchi. Sio hivi vitu vya rejareja hivi. Hatutaki tena wagombea waenguliwe kwa sababu hizi za kijinga. Hilo ni jambo la ngapi? La tatu. Jambo la nne, ndugu zangu, tunafanyiwa fujo sana kwenye kampeni. Kama nilivyosema, hebu fikiria, mie mgombea urais nakuja kwenye mkutano, napigwa mabomu na polisi, naambiwa nisiende kusini. Nimepigwa mabomu mara tatu kwenye kampeni, nimezuiliwa kufanya kampeni kwa siku 10. Wagombea wetu wengine wamefanyiwa fujo hivyo hivyo. Hatutaki tena wagombea wafanyiwe fujo na mapolisi, wafanyiwe fujo na ma-DC, wafanyiwe fujo na usalama wa taifa. Tunataka kampeni za haki, kampeni za amani kwa wagombea wote. Hilo ni la ngapi? La nne. Jambo la tano linalohusu mawakala. Tunataka sheria iseme hivi: kila chama chenye mgombea kwenye uchaguzi kina haki ya kuwa na wakala muda wote wa kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Sheria ikisema hivyo, maana yake ni kwamba wakala huyu akitolewa, mwingine anaingia. Huyu akitolewa, mwingine anakuwepo. Utaratibu wa sasa, wanaondoa mawakala wetu, halafu wanabaki mawakala wa CCM wanaingiza kura za wizi. Tunataka haki ya wakala kuwepo kwenye kituo muda wote itamkwe wazi kwenye sheria. Mawakala wakiwepo muda wote kwenye kituo, maana yake ni kwamba hakutakuwa tena na huu wizi wa kura unaofanywa na hao wanaojifanya walinzi, wengine wanajifanya ndio wasimamizi wa uchaguzi. Hilo ni la ngapi? La tano. La sita, ndugu zangu, nani anayetaka uchaguzi ambao watoto wetu wanatolewa makafara? Nani anayetaka uchaguzi ambao watu wetu wanafanywa vilema? Hakuna. Sasa kama hakuna, maana yake ni kwamba tunataka sheria itamke, sheria iseme kwamba ni marufuku kwa polisi na vyombo vingine vya usalama na watendaji wa serikali kuleta vurugu kwenye vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Sasa hivi ndugu zangu, matokeo yanatangazwa kwa mtutu wa bunduki. Nyie mnafahamu imetokea hapa, imetokea hapa. Sasa mambo ya msingi ni hayo niliyoyasema. Ni mengi, tukianza kuyaorodhesha hapa giza litaingia, lakini ya msingi ni hayo, ya msingi ni hayo. Haya yakirekebishwa, tutaenda kwenye uchaguzi, kwa sababu hatuogopi kwenda kwenye uchaguzi. Tunataka uchaguzi wa haki, kwa sababu maandiko yamesema haki huinua taifa. Kama maandiko matakatifu yanasema haki huinua taifa, nani wa Mtama asiyependa taifa lake liinuke kwa kutenda haki kwenye uchaguzi? Yupo. Tunachotaka tutendewe haki.
Chaguzi za haki, tuamuliwe na kura za wananchi. Kura za wananchi ziwe na thamani. Ukipiga kura yako ujue umechagua, kura yako imehesabiwa na imehesabika katika kupata kiongozi unayemtaka. Tunataka tushindwe kwa uhalali, na tunataka tukishinda kwa uhalali tutangazwe. Kwa utaratibu huu haiwezekani. Ndio maana tunasema tunataka mabadiliko, vinginevyo tuzuie uchaguzi. Mnanipata ndugu zangu? Mnanipata mama zangu? Nawashukuruni sana. Naomba nimalizie. Na naomba nimalizie kwa hili la mwisho. Sisi hatuna hela za wizi. Sisi hatuna hela za wizi. Sisi hatuna hela za wizi wa korosho zenu. Sisi hatuna hela za wizi wa ufuta wenu. Sisi hatuna hela za wizi wa gesi yenu. Hatuna hela sisi za wizi, za uuzaji wa bandari zenu. Mmeona zile pikipiki? Zile pikipiki za Samia. Sasa naombeni mnisikilize. Zile pikipiki, kila mkoa wa Tanzania hii, kila mkoa wa Tanzania hii umegawiwa pikipiki sio chini ya 700. Kila kata si chini ya pikipiki 5. Sasa hebu fikiria, kila mkoa pikipiki 700 mara mikoa 26, pikipiki ngapi? Fanyeni mahesabu. Mikoa 26 mara pikipiki 700. Ukipata hizo ni pikipiki ngapi? Pikipiki 18,200 zimegawanywa nchi nzima hii. Pikipiki moja ni shilingi ngapi? Milioni 3. Sasa kuna pikipiki 18,200, zidisha mara milioni 3, ni bilioni ngapi? Ni bilioni 54 na ngapi? Shilingi bilioni 54 na milioni 600. Hizo ni za pikipiki peke yake. Zimeandikwa Samia Suluhu Hassan 2025, au nakosea? Sasa hebu niambieni mama zangu, niambieni kaka zangu na baba zangu wa Mtama, mnafikiri Samia ametoa wapi hiyo bilioni 54? Mnafikiri zimetoka wapi? Zimetoka kwenye biashara ya stakabadhi ghalani ya korosho zenu. Zimetoka kwenye stakabadhi ghalani ya ufuta wenu. Zimetoka kwenye biashara ya gesi ya Mtwara na Lindi. Zimetoka kwenye kuuza bandari kwa Waarabu. Ni pesa haramu. Sisi hatuna pesa haramu. Hatuna pesa haramu. Tunafanyaje kazi? Tunafanya kazi mkituchangia. Lema sijui kama ana biashara. Tuko barabarani, tumekuja Mtama kwa sababu kuna watu wema nchi hii wanasema, wanatuwekea mafuta kwenye gari, wanasema mkafanye kazi. Nendeni kwa wananchi, mpeleke ujumbe kwa wananchi. Unanielewa? Wanatuambia weka mafuta kwenye gari, kanunue maji ya kunywa, mkanunue chakula mle, mpate nguvu ya kwenda kwenye mikutano. Ndio maana tuko barabarani. Sio kwa sababu kuna hela mahali Tunaenda kuchota kama Samia. Wanataka niwaambieni ndugu zangu wa Mtama, tuchangieni, tuchangieni. Ninafahamu mmepigwa na nyie, kwani hatufahamu? Tunafahamu. Ndio maana tunasema tone tone, tone tone. Tone moja la mvua lina maana, likiwa moja, tone moja lina maana. Yakiwa matone mengi yanaitwa nini? Yanaitwa mvua. Matone yakiwa mengi yanatengeneza mvua. Mvua inatuletea chakula, au nakosea? Sasa hako katone kako hapo, hiyo 500 ulionayo, 1000 ulionayo, chochote ulichonacho ni tone moja tu. Ukiwa peke yako haitatufikisha popote, hatutafika na nganga. Lakini mkiwa wengi kama mlivyo leo, hebu angalieni, hebu angalia Mtama ilivyo leo. Kila mmoja wenu akitoa 500 500 hapa, hatutapata mafuta ya kutupeleka Masasi. Na kesho lazima tulale na Chingwea. Tunaanzia Ruangwa kwa Majaliwa. Hii ngoma kesho lazima inalala na Chingwea. Na kesho kutwa tunarudi tupige Masasi na Lulindi, tulale nafikiri Tunduru, ili siku zinazofuata twende Ruvuma. Tone tone. Ukiweka baraka yako, ukiweka 100 yako, ukiweka 1000 yako, umeweka baraka zako. Wanawaombeni ndugu zangu, mweke baraka zenu, hii kazi ifanyike. Tunaelewana? Mweke baraka zenu, hii kazi ifanyike. Sasa mnawekaje baraka zenu? Mnawekaje mikono yenu? Mnarushaje matone yenu? Siku hizi kila mtu ana simu, au sio? Si kila mtu ana simu. Ukiwa na simu utaweza kufanya hii kazi. Unatuma hicho ulichonacho kwenye namba ifuatayo: 0744 44 69 69. Nairudia tena, 0744 44 69 69. Ukirusha shilingi 100 pale, jina litakalokuja ni Chadema HQ, Chadema makao makuu. Likija Chadema ujue umepatia, unaendelea. Sawa sawa. Ukirusha ukakuta jina likaja Tundu Lissu, ujue kuna mtu anataka kukufanya nani, usiendelee. Likija Chadema unaweka baraka yako. Sawa sawa jamani, kila mmoja aweke baraka zake. Hii kazi ikiwa na baraka za kila mmoja wenu itakuwa ina baraka za Mungu, hauna kosea, na tutaweza kuifanya kwa ujasiri zaidi. Sawa sawa jamani. Basi mimi naomba nimalizie. Mheshimiwa Lema, una maneno? Mheshimiwa Lema amesema na yeye.